Bwana Yesu asifiwe. Unayemsikiliza ni mimi mchungaji Mwalimu Lamson Imani Mwampamba. Ninakuletea mfululizo wa ujumbe ambao unasema jinsi tatu kavu ilivyogeuza maisha yangu. Jinsi tatu kavu ilivyogeuza maisha yangu. Ni mfululizo ambao nakuletea sehemu kadha wa kadha ambazo tutakuwa tunajifunza kwa namna hiyo, na tutaanza kuangalia maana ya tatu kavu. Nini maana ya tatu kavu? Tatu kavu ni aina ya maombi ya mfungo wa siku tatu pasipokula wala kunywa chochote. Zaidi unajikita ukiutafuta uso wa Mungu. Hiyo ndiyo maana ya tatu kavu. Kwa haya ni maombi maarufu ambayo yamejawa nguvu za Mungu za ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Na hii ni siri ambayo wengi hawajaijua. Haya maombi yamejawa na nguvu kubwa sana ulimwengu wa roho, na ni maombi ya hatari sana. Hakuna kinachoweza kusimama kwenye maombi haya kinyume na wewe ukimaanisha. Haya ni maombi yamewekwa dhahiri waziwazi kwenye maandiko sawasawa na Biblia Takatifu. Tuangalie mifano kadha wa kadha ya watu walioomba maombi haya na matokeo yaliyotokea kwenye maisha yao. Tuangalie mifano kadha wa kadha kwenye Biblia na mifano kadha wa kadha kwenye maisha tuliyo nayo. Angalia mifano ya Agano la Kale na mifano ya Agano Jipya na mifano ya kizazi cha siku hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Taangalia mfano wa kwanza ni mfano wa dada moja anaitwa Esther. Dada moja Myahudi yatima anaitwa Esther. Alikuwa ni mdau mzuri wa maombi ya tatu kavu. Kitabu kile cha Esther sura ile ya 4 ule mstari wa 16. Kitabu cha Esther ile sura ya 4 mstari ule wa 16. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi. Sema, uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, sile wala kunywa muda wa siku tatu, siku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu na asifiwe. Ninajua kama ni mpenzi wa Biblia umewahi soma kisa cha huyu Esther na Wayahudi na Mordekai na mfalme Ahasuero na huyu mlinzi aitwaye au huyu kiongozi wa jeshi aitwaye Hamani. Ndugu hawa walikuwa nchi ya utumwa na Wayahudi hawa nchi ya utumwa, na mahali hapo pakawa na shida nyingi na mateso mengi na mahangaiko mengi. Ndugu mmoja anaitwa Mordekai alikuwa ni mmoja ya walinzi kwenye jumba la mfalme, na alikuwa na binti yake ambaye ni kama mpwa wake au mjomba wake anaitwa Esther. Esther ni Myahudi ambaye alikuwa ni yatima, analelewa na mjomba wake baada ya wazazi wake kwamba wamekufa. Sasa kwenye ufalme wa mfalme Ahasuero akawa amemweka mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa jeshi anaitwa Hamani. Hamani akawa anapenda watu wamwabudie. Hamani akawa anapenda watu wampe heshima kama vile heshima ya Mungu, kama vile heshima ya miungu, na watu wengi wakawa wanafanya hivi. Lakini mtu mmoja anaitwa Mordekai, huyu ni Myahudi.
Akawa hamwinamii huyu Hamani, wala akawa hamnyenyekei au hamwabudu, ila anamheshimu kama kiongozi. Ndipo watu sasa wakachongelea, wakamwambia Hamani, na Hamani pia naye akawa ameona kwamba mtu huyu kama vile haniheshimu kama wengine. Hamani akaibua skendo juu yake, akataka amwangamize, na akaenda kwa mfalme kumchongelea, na baadaye mfalme akawa anaelewa huo mchongo, na baada ya hapo akawa Hamani ameandaa mtego, ameandaa kitanzi juu ya Mordekai ili aweze kumwangamiza. Na ndipo watu wengi wakawa wanateseka sana, wanahangaika sana, Wayahudi wengi wanauawa. Na hivyo Mordekai akawa amesikia habari hizi, na kwa neema ya Mungu Esta huyo akakuwa, Esta akakuwa. Baada ya hapo akapata pia kibali na neema mbele za mfalme na watu wote, akawa malikia baada ya Vashti chini ya mfalme Ahasuero. Baada ya hapo Mordekai akawa ameenda kuzungumza na Esta kwamba Esta, kuna hukumu ambayo inaandaliwa juu ya Wayahudi, nami niko miongoni mwao. Sasa Esta, unapaswa uende mbele ya mfalme ili uzungumze naye, ili ikitokea, ikiwezekana, hukumu huu iweze kututoka. Esta akasema jambo hili haliwezekani, kwa maana hauwezi kwenda mbele ya mfalme kama hajakuita. Ukienda namna hiyo unakuwa unajihatarisha maisha yako. Kwa hiyo namna hiyo unaweza ukafa, unaweza ukapotea hivi hivi, maana mfalme huwa haruhusu mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ninakuambia sawasawa na ile Esta sura ya 4 ule mstari wa 11. Nasema watumwa wote wa mfalme wanajua sana, na hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Huyu ni mke, hajaitwa siku 30. Alafu Mordekai ananiambia niende, nitauawa mimi Mordekai. Siniambie hivyo, ndio ni anko na kuheshimu, ila hapana, najua umuhimu wa uhai wangu. Mordekai akasema, wewe umewekwa kwenye hiyo nafasi kwa majira haya ili uwaokoe na kuwaponya Wayahudi. Usizani kwamba kama sisi tutaangamia kwamba wewe utapona. Jitafakari binti yangu, angalia vizuri. Wajumbe wakampelekea habari hizo Esta, na Esta baadaye akapeleka habari zingine kwamba jamani, sasa haina shida. Ndio mstari wa 16 akasema, uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, Esta 4:16, kwamba wafunge kwa ajili yangu usiku na mchana, wasile wala wasinywe, nami nitafunga, sitakula wala sitakunywa, na baada ya hapo nitaenda mbele ya mfalme kinyume na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie matokeo kadha wa kadha hapa ya tatu kavu ya Esta na Wayahudi. Matokeo ya maombi ya tatu kavu juu ya Esta na juu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba tatu kavu inafanya kila hukumu juu yako iwageukie wa kuhukumu. Tatu kavu inageuza zile hukumu ambazo zilikuwa juu yako, zinaondoka juu yako, zinawaendea wale wa kuhukumu. Ile mitego ambayo wewe ulitegewa, ile mitego ambayo wewe ulipangwa ikunase, inawanasa wale watesi wako.
Hamani alikuwa ni mtu aliyewatesa na kuwanyanyasa Wayahudi sana, na akawa anapanga kuwaua na njama kadha wa kadha, ili pia na amuue Mordekai. Na aliandaa kitanzi maalum cha kumnyonga Mordekai na kuwaangamiza Wayahudi. Lakini baada ya Esta, baada ya Wayahudi na baada ya Mordekai pia naye alipofunga, alipoomba ndani ya siku tatu, mchana na usiku, ile hukumu ya mateso, ile hukumu ya mauti, ile hukumu ya kunyongwa iliyokuwa juu yake na Wayahudi ikawa imeondolewa, na baadaye ikamgeukia Hamani mwenyewe, akanyongwa mpaka akafa. Bwana Yesu na atusaidie sana. Ule mstari wa 9 ile sura ya 7, Esta sura ya 7 ule mstari wa 9 anasema, ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba ya mmojawapo wa wale waliozulia mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Ranto mazapataya. Kwa hiyo mfalme anasema ule mti ambao Hamani ameuandaa juu ya Mordekai atundikwe mwenyewe. Na hiyo ni baada ya wao kufunga na kuomba maombi ya siku tatu kavu. Ndivyo ambavyo maombi haya yana nguvu, ndivyo ambavyo maombi haya yana uwezo. Haya maombi yanaondoa mateso, yanaondoa manyanyaso na kila hila na hukumu za waovu juu ya maisha ya mtu. Mabaya yote ambayo yamepangwa juu yako, baada ya haya maombi yanaondoka. Wale waliokuloga, ule uchawi unatanguliwa, ule wivu unatanguliwa. Watesi wako wanaokuibia, wanaotaka kukuua, wakunyweshe sumu, wakuharibie, wakufukuze, wakutengwe, utengwe mbali, ufukuzwe kazi, ushushwe cheo. Mabaya yale ambayo watesi na maadui waliandaa juu yako, dawa kubwa si kujitetea, dawa kubwa usiingie mahakamani, dawa kubwa ingia kwenye mahakama ya Mungu siku tatu, ufunge na uombe zile hukumu ambazo ziliandaliwa juu yako hasa kupata, na baadaye zinawageukia watesi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wengine mmehukumiwa magonjwa ya familia ya kulisi, wengine mmehukumiwa madeni hayaishi, hata ulipaji hayaishi. Wengine mmehukumiwa utasa, mmehukumiwa ugumba, hamzai. Wengine mmehukumiwa kutokuolewa, hamuolewi. Zile hukumu ambazo wachawi na waganga na wamaadui na watesi wamehukumu juu yako, ni maombi haya ya tatu kavu yanaweza kugeuza hukumu zako zikawa hukumu za watesi wako. Ile mitego uliyotegewa barabarani, njia panda, kazini, ofisini, kanisani, kwenye huduma, inatanguliwa kwa hiyo nguvu ya maombi ya tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya maombi yana nguvu, haya maombi yana uwezo, yanaondoa hukumu za watesi, yanaondoa hukumu juu ya watesi wako, juu ya maisha yako. Kila hukumu ambayo umehukumiwa inatanguliwa, inaondolewa. Nimeshuhudia mama mmoja hivi alikuwa ana madeni mengi sana, na baada ya hapo akawa amehukumiwa nyumba yake kuuzwa, nyumba yake ikawa inauzwa, inapiga mnada. Sasa huyu mama sasa, huyu mama ndio ni muumini wa madhehebu hayo mengine ambayo hawaamini ulokole, au madhehebu mengine hayo ambayo wenyewe ulokole hawaamini. Na pia maombi, mifungo kwao ilikuwa sio sana, mbona saizi huko nyuma huko. Sasa huyu mama akasema tu, yani ni kwamba hapa nyumbani hali ni ngumu, jamii inatusonga songa, inatusema vibaya, wanasema sana.
Hata mimi mwenyewe siwezi kutoka huko nje nikatembea. Kwa nini? Wananisema vibaya sana. Mikopo, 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 kwamba unavaa vizuri, unakula vizuri, kumbe ni mikopo hivi na hivi, nyumba imepigwa X inauzwa. Na huyu mama yuko mjini hapa Dar es Salaam hapa. Sasa huyu mama anasema kwamba nikaa nahangaika sana, nakopa hela sipati, naenda kuuza vitu huko nani huko mjini huko, mara masokoni huko, napambana, silale usiku, yani mimi na usiku, mimi na mchana, kazi kazi, nipe madeni, lakini bado sikuweza kulipa. Anasema ndani yangu nikasukumwa tu kwa niingie nimuombe Mungu. Huyu mama hajawahi omba, hajawahi funga na sio mlokole. Akaingia kuomba maombi ya siku tatu kavu. Tatu kavu. Anasema mume wangu akasema, mke wangu utakufa, utakufa. Presha ya mikopo, nyumba inauzwa, tena nawe hauli chakula, utakufa mke wangu. Sema hapana, mimi naomba. Sasa nilikaa tu ndani kuomba, sijui, ila tu natamka hivyo hivyo, Mungu anasikia maombi yangu hivyo hivyo, nafanya namna hiyo hiyo. Anasema nikamaliza maombi. Baada ya kumaliza maombi, kuna jirani yangu ambaye alikuwa pembeni yangu, na mimi sijawahi hata muda mwingine kuwa naye karibu sana, ila na uwezo. Akanitafuta, akaniambia uje nyumbani. Nikaenda nyumbani. Akasema bwana, nimeona hapo umecholewa mchoro wa X, nyumba inaenda kuuzwa, ipoje? Sasa nikamwelezea. Sasa yule jirani akatoa hela zake, nikaenda nikalipa nini deni, na hela nyingine nikabaki nayo. Kwa ile hukumu iliyohukumiwa kwa habari ya nyumba yangu iuzwe nisiwe nayo tena, ile hukumu ikawa imeisha. Jamii ilinizonga, ilinicheka, ilinidharau, ilinitemea mate, ilinisonya, lakini baada ya kuzama kwenye maombi ya tatu kavu, nyumba yangu ikarejea. Hey, mji wangu karejea. Hapa ananiambia nipo ndani ya mji wake. Nyumba yake ni nzuri sasa. Ni miaka kama mitano imeshapita huko nyuma. Miaka mitano imeshapita. Saizi ana wapangaji wengi. Saizi ana miradi mizuri. Anapangia zile nyumba, anaishi maisha mazuri. Na sasa tena akasomesha watoto wake kwenye shule nzuri. Akawahamisha wanae kwenye shule hizo za Kayumba, akawapeleka kwenye shule za kulipia. Huyu ni mama mkulima, mama mjasiriamali. Aya, anasema mwalimu, anasema mchungaji, hakika mimi ndiyo sija, lakini maombi ya tatu kavu yalinisaidia, yaliondoa aibu yangu, yaliondoa hukumu juu yangu. Walionicheka, walionidharau, watesi wangu wakawa wananisongea iuzwe, lakini leo maisha yangu ni mazuri. Ninakuambia ni nguvu ya maombi ya tatu kavu. Usijihurumie, usijionee huruma. Ipo hukumu ndani yako. Umehukumiwa magonjwa, umehukumiwa umaskini, umehukumiwa ufukara, madawa ya kulevya, watoto wako hawaeleweki, wamehukumiwa ulevi, wamehukumiwa mimba za utotoni, wamehukumiwa kuzaa kabla ya ndoa, wamehukumiwa waachie njiani shule, hawasomi. Umejaa hukumu. Zipo hukumu za mauti, hukumu za mipaka, wametolewa mipaka, hukumu za magonjwa, hukumu za ufukara. Ufanikiwa unapambana sana, umehukumiwa. Hizo hukumu rakante magaba ya katosa iribo za makatayabale rindoma za kapataya reboko pokoria makatayaba na kusikwa neema ya Mungu. Ni maombi ya tatu kavu, ni maombi ya tatu kavu, yanafuta, yanaondoa, yanageuza hukumu juu yako, inakuwa ni hukumu juu ya watesi wako. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, inaleta kibali kwa mwombaji mbele ya watu au wakuu. Maombi ya tatu kavu yanafungulia kibali mbele ya watu, kibali mbele ya wakuu. Esta sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3 anasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Sikiliza, Kule mwanzo Esta alisema kwamba haiwezekani ukaenda mbele ya mfalme kinyume na sheria. Baadaye akasema mimi nitaenda kinyume na sheria, lakini kwanza tufunge na tuombe, baada ya hapo nitaenda. Kwa hiyo Esta hapa sasa ameshaenda mbele ya mfalme. Anasema ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esta wangu, labibi wangu, mpenzi wangu, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme wangu. Esta alikaa siku 30 hajaonana na mume wake na mfalme. Esta aliogopa kuingia uani kwa mfalme kinyume cha sheria kwa muda wa siku 30. Esta hakutani na mume wake, anaogopa kuuawa, hajaitwa. Asa akaambiwa, Esta, unapaswa uende mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Esta anasema hapana, nitauawa, nitakufa, maana siku 30 sijaitwa. Yamkini mfalme amechukia. Na niwaambie tu, huyu mfalme mke wa kwanza alimuua. Anasema mfalme huyu ana historia ya kuua, haijalishi ni mke wake au ni mwanae. Huyu mfalme amewahi ua mke wake, amewahi ua Malkia Vashti. Alipouawa Vashti, na mimi ndo nikawa malkia. Kwa hiyo ni kwamba mimi hapa nikijichanganya tu kielele changu na Uyahudi huu na ugeni huu tajiona cha moto. Kwa Esta akaogopa, lakini baada ya hapo Mordekai alimsihi sana, na Esta anasema okay, haina shida, mimi ninaogopa, ila sasa kwa desturi zetu za Wayahudi na Mungu wetu wa Wayahudi na yule Jehova Shama Elohim, ngoja tukaombe. Wakafunga, wakaomba siku 3. Baada ya hapo Esta akaenda rato mazagari akatai. Mfalme alipomuona anasema, Esta, karibu. Akamnyoshea fimbo, na Esta akaingia nyumbani kwa mfalme. Anasema, Malkia Esta, mke wangu, niambie una haja gani? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Esta alikaa siku 30 hana kibali mbele ya mmewe. Esta amekaa hana kibali mbele ya mfalme. Esta ni kama amesaulika. Esta ni kama ameachwa. Esta ni kama hana thamani. Lakini Esta alipoomba, alipofunga siku tatu kavu, baada ya hapo alipoenda machoni pa mfalme Ahasuero, mfalme alimpokea kwa bashasha, kwa shangwe, hata yale ambayo hajaiyaongea. Ahasuero mfalme amekaa na Esta miaka kadha wa kadha, ameishi naye, hajawahi muahidi, haijaonekana alipomwahidi, na wala hajawahi ahidi ahadi kubwa ya namna hiyo. Anasema hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia Esta, endapo utaniambia. Rada mazokoriamakatai. Kwa nini Esta anafanyiwa haya? Anafanyiwa haya baada ya maombi ya tatu kavu. Ranto mazakatai. Sikia nikwambie, yamkini kuna mahali unakaa umekataliwa, yamkini kuna mahali unaishi ni kwamba hauna kibali, unajiita unajiita una roho kwamba una gundu, kwamba wewe yani hauna kibali, una gundu, una msara.
Ni mpaka umepewa majina kwamba wewe yani ni sura mbovu, hauolewagi, hauna kibali, hawakuoi, kama vile hawakuoni. Unanielewa eh? Unaomba kazi, haupewi kazi, na elimu unayo, uwezo unao, ila wengine ambao wana uwezo wanapata kazi ile ile, wewe haupati. Unaelewa? Kuna watu ambao walipaswa kusaidia ila hawakusaidii. Kuna watu ambao wana mali zako, bosi kazini pako, ndugu zao wanafanikiwa, wana uwezo mkubwa, ila wewe hawakukumbuki, simu hawakupigii wala hawasemi nao, na wamekutenga, kama wamekusahau. Sasa nikwambie kinachoweza kufanya waliokusahau, waliokuacha, waliokung'onga, waliokupuuzia wakukumbuke ni maombi ya tatu kavu. Kibali kazini, kibali kwenye huduma, kwa bosi wako, kwa mmeo. Mmeo kama vile hakupendi, ana maawala, anakuacha, amekutenga, amekupuuzia. Sasa nikwambie ni maombi haya aliyoomba Esther alipoenda machoni pa mfalme, aling'aa. Haya maombi yanang'aza uso. Haya maombi ni kama vile ni mafuta mazuri mololo. Haya maombi ni krimu ya uso wako mbele ya watu wakuonao, mbele ya bosi wako, mbele ya mmeo, mbele ya mkeo, mbele ya wazazi, mbele ya mabosi, mbele ya walimu, mbele ya wakufunzi, yani mbele ya rais, mbele ya waziri, mbele ya raia, mbele ya jimboni kwako. Haleluya, haleluya. Haya maombi yaliachia kibali kwa Esther mbele ya mfalme Ahasuero. Yesu na asifiwe sana. Wale ambao wanatarajia kwamba usikubaliwe, unakubaliwa. Waliona kwamba wewe haujasoma, hauna elimu, hivyo haijalishi, lakini ni kwamba haya maombi yaliweka Esther apate kibali machoni pa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni usiku wa rehema za Mungu. Kibali juu yako ndani ya maombi. Kibali juu yako sio kujitaka, sio kujipendekeza, sio uchawa. Zama kwenye maombi, zama kwenye maombi ndani ya Bwana. Ndani ya maombi kuna sura mpya. Ndani ya maombi kuna kugeuzwa kwa mtu mwingine. Yesu alipoenda mlimani kuomba, sura yake iligeuka ikang'aa kama jua. Na nielewe, alipokuwa akihubiri haikugeuka. Alipokuwa na wanafunzi wake kule mashambani haikugeuka. Alipokuwa Yerusalemu haikugeuka. Lakini alipoenda mlimani, alipoenda kwenye maombi, sura yake iligeuka, iling'aa. Nikwambie kwamba sura yako, umbile lako, taswira yako, kibali chako kinapatikana kwenye maombi ya mifungo ya tatu kavu. Wale ambao walikusahau wanaanza kukupigia simu, rade mazoko pataya. Mimi ni muumini wa maombi haya, nimeona sana mahali penye nimeingia. Yaani kuna mahali pengine, yaani mtu anaongea na wewe, yaani anasema heshima ya kupatia, unashangaa kwamba kweli ndio heshima yangu hii. Hauna heshima namna hii, bora sasa mimi ndo namheshimu zaidi, kama yeye ndo ana uwezo zaidi, lakini yeye aje kuheshimu wewe. Aya. The power of 3 dry fasting. The power of dry 3 days of fasting and prayer. Ni nguvu ya maombi ya siku tatu kavu ya kuomba na kufunga inazalishwa ndani ya haya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Okay. Au niishie hapa. Time is going. Okay. Tutaendelea kesho. Tuishie jambo hilo la pili. Kwa tumeongelea mambo hayo mawili kwa habari ya kupewa kibali, lakini pia kwa habari ya kugeuza hukumu juu yako kwa watesi wako. Unaelewa eh? Kwa hiyo hayo ni mambo mawili hayo ambayo maombi ya tatu kavu yanaachiliwa juu ya mtu yule aombaye. Mungu akubariki sana. Bwana akupe hiyo nguvu ya hayo maombi. Na kama haujui jinsi ya kuomba, nitafute, nifuate, nikuelekeze. Au kama unaogopa basi niambie, uwe karibu yangu hapa au tuonane mahali fulani ili tuweze kuwa na muda mzuri wa maombi ya namna nikufundishe, nikuelekeze. Hata kwa njia ya simu nafanya tu namna hiyo vizuri. Hiyo inafungua kibali.
Wateja wataongezeka kazini pako, wateja watafurika ofisini pako. Kwa nini? Kibali, mng'ao, oh, mng'ao, kibali. Kwa namna hiyo Bwana anakuinua, Bwana anakusaidia na nguvu za Mungu zinakuwa juu yako. Msikiliza, ni mimi mchungaji mwalimu Lamson Imani Mwapamba, nimekuletea mfululizo huo wa somo hili linasema jinsi tatu kavu ilivyogeuza maisha yangu. Huko mbele ninazo shuhuda nyingi sana za haya maombi, jinsi ambavyo yamenigeuza na kuwa mtu mwingine. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano ni 0753977217. Hiyo ni kwa njia ya WhatsApp, nitumie message, au kwa njia ya kawaida nitumie message. Unaona napiga sipokei, tuma message, naweza kuwasiliana. Mungu akubariki. Hii ni sehemu ya kwanza ya ili somo la jinsi tatu kavu ilivyogeuza historia ya maisha yangu. Naona hapa historia ya Mordekai na ya Esther inageuzwa na hiyo tatu kavu walioifunga na kuomba. Tumeona historia yule mama ambaye alipaswa auziwe nyumba yake iligeuzwa na anafurahia na maombi ya tatu kavu. Mungu akubariki na Mungu akuinue sana. Shalom, ubarikiwe na Bwana.